Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. So far so good, I'm good, my people. And I say thank you for those who are subscribing to my YouTube channel. I'm really sorry. And thank you so much for those who are coming back to watch. Thank you so much even for viewing. I love you so much. Nawapenda sana and I really appreciate it since it is not for granted. Ni nyinyi kupenda na najua msipopenda hamwezi fanya. And so guys, I'm really thankful for that. Guys, I am here to, let me first start by telling DCI Frederick that may God bless him. Let me not start by saying thank you, but I say may God bless him. Niseme Senior Dave pia Mungu akubariki sana. And Kito, Mungu akubariki sana. That was the team. And the reason as to why nimesema hivyo ni kuangalia kazi yao mzuri, sababu kama sio wao kukuwa na kazi mzuri ama kukuwa na good tactics, kuna mambo hawangeweza kujua wala kufanya. Tunaona the knowledge of our DCI Frederick inafanya kazi vizuri sana, na Mungu azidi kukupea that knowledge. Since hata Solomon aliomba werevu, hakuomba utajiri, hakuomba kitu chochote kingine kile, lakini aliomba werevu, sababu ukiwa na hiyo werevu utaweza kujua venye hizi mambo zingine ama hiyo utajiri itakuja. And so guys, the reason as to why I'm saying this, tunaona DCI Frederick wakati ameingia kwa Kevin, na tumeona pale nje akicome up na tactic yenye kila mtu ameshindwa hii ametoa wapi, ya kujaribu hadi kutafuta ile majina watu wanaitananga kwa hiyo kanisa ya Illuminati. Na tumemwona wakati ameingia kwa Kevo, ameanza kumconvince huyu Kevo, amemconvince kabisa mpaka Kevo akaingia box, akatoshea kwa ile box na akaanza sasa kujitoa yeye mwenyewe, akaanza kuongea yeye mwenyewe ile kazi yenye anafanya ni nini, anafanyanga nini ndivyo aweze kuwin hivyo. All that is knowledge for Freddy na Kito and Senior Dave. And so Freddy, I salute you. Let me say I salute you. Senior Dave, kitu ingine nitakwambia, yeah, you have done good, you have done marvelous, lakini tulisema acha kwenda ukionjaonja vitu. Usikuwe mtu wa kuonjaonja vitu ama kila mahali mkienda mnaomba maji, sababu you have so many enemies. Si kila mahali mtakuwa mnaenda. Hata ni afadhali mkuwe mnanunua maji yenu mnabeba. Kama si ya kununua, nunueni chupa, mkuwe mnajibebea maji yenu. Muache kuombaomba maji kwa kila nyumba mnaingia. Kwa sababu nimeangalia nikaona sijajua ulikuwa unataka kutest hiyo damu ama ni nini. Sababu wakati umeenda kushika ile damu ilikuwa na kamkepe pale kwa meza, nimeona ukikaribisha kwa mdomo. Sijui sasa ulikuwa unanukia, na pia si vizuri haukuwa unafaa kunukia. Na tumeona Freddy ameharakisha akakunyang'anya na akaimwaga pale kwa meza, which is so good. And now guys, nataka kuwaonyesha vyenye huyu msichana mwenye amekutwa amelala na Kevo, vyenye ameweza kujiingiza ama kuingia kwa covenant na Kevin ama kuingia kwa covenant na hiyo kanisa bila kujua. Na huyu msichana kile kitu tu kinaweza msaidia ni kufanyiwa deliverance. Sio hivyo tu bure kuokolewa na after kuokolewa aachiliwe. Anahitaji deliverance. Na the reason as to why anahitaji deliverance, sababu covenant ya huyu msichana na Kevin ama covenant ya hii msichana na hii kanisa, it is so, so, so strong. Sababu tukiangalia tunaona huyu msichana hizi damu Kevo amejipaka huku azioni, amefumbwa macho kabisa asione, na amefubika macho pale ambapo alikubali kukunywa hii damu. Hata kama alikunywa kidogo, aliweka covenant. Na ni lazima akue ndio ambiwe na Kevin akunywe ile damu ama aonje ile damu akakubali. Kuna maneno waliambiana. And according to my knowledge, naona ni kama alikuwa na make covenant that hii siri hapa haitawahi toka nje. Na ndio mjue huyu msichana ameingia kule kabisa, ama ameingizwa na Kevin kwa those covenant, na huyu msichana atamalizia kuingia kwa Kwa hizo Illuminati asipofanyiwa deliverance. Look at the style of the hair. Angalia nywele yake. Angalia ile style hiyo nywele inafungwa. Hiyo nywele inatuambia a lot. Yule mtu mwenye ako na macho ya kiroho anaona hiyo nywele inatuambia a lot. Let me take you back to Malkia. Malkia Wanguku Wanguli. Malkia Wanguku Wanguli alikuwa na nywele kama zile, na zile nywele hazikuwa nywele tu, mbora zilikuwa nywele ambazo zilikuwa na nguvu zake. Zilikuwa na nywele ambazo kulikuwa zinasemekana ziko na nguvu ya kinyoka. Sasa hizi hatujui ziko na nguvu gani. So wasichana, hata tukitengenezwa nywele, acha tukue makini sana na tujue tunatengenezwa nywele gani. Sababu kama huyu msichana anaweza kuwa alinunuliwa hii nywele na Kevo na akasongwa. Na hatujui alienda kununuliwa wapi, sababu hao watu wako na vitu zao zenye wanatumia. So huyu msichana, hiyo ni njia ya kwanza ya kutuonyesha that ameingia, lakini hajielewi kama ameingia. Hajielewi kama ameingia. Mahali pengine anaweza kuwa alijiingiza ni kulala na Kevin. Kama alikubali kuwa analala na Kevin, hiyo pia ni another covenant. Sababu once umelala na mtu, mnakujanga mnakuwa the same thing. Na wakati mmekuwa the same thing, yule mtu hata kama alikuwa chali mumeachana, unabebanga zile maspiriti zote yule mtu alikuwa na ako nazo. Kama yule mtu alikuwa na spirit ya umaskini, alikuwa na spirit ya umalaya, utabeba umalaya. Na ndio maana mnaona wasichana wengi mtu anashindwa, kwa nini nashikanga mtu anaenda? Kumbe umelalalala na wenye wako na hizo maspirit. Hizo ndizo zinasumbua wasichana wengi sana. So that is another covenant yenye huyu msichana anaweza kuwa aliweka na Kevin. Kitu ya kwanza ametuambia alikunywa damu. Hatujui waliambiana nini mpaka wakasema sasa acha tuweke hii covenant na hii damu, mpaka huyu msichana akaingia pale. Ndio maana huyu msichana haoni ungumu wowote ama haoni kitu chochote kikubwa wakati analeta the classmate wanafanyiwa hiyo unyama na anawaona na ametulia na anaficha. Ni sababu ya the covenant. Na hiyo covenant mjue ndio imemfumba macho. Zile powers ndizo zimemfumba macho. Ndio maana hawezi ona hata hizo damu zenye Kevin amepakwa. Hebu angalia, huyu ni classmate wake. Ametolewa kidney na akaekwa kwa choo. Na huyu msichana anajua, lakini hashtuki, anaendelea tu kulala na Kevin vizuri sana, wanafanya mambo yao vizuri sana, akijua mwenzake amelala kwa choo akiwa amefanyiwa kitendo kama hicho. Akijua vizuri sana hii damu inaenda inachotwa pale na ni ya mwenzake. What does that mean? Kuna mtu normal anaweza fanya vitu kama hizo? Hakuna. Hakuna mtu normal anaweza fanya vitu kama hizo. So huyu msichana ni lazima akuwe ameshaingizwa kwa zile maspirit. Anaweza kuwa aliingia before bila kujua, lakini hata after alijua angeweza kujitoa, sababu already walikuwa wameshaweka covenant ya kulala pamoja. So angeweza kujitoa. Ndio sasa wakuje kuingiza hii covenant ya pili yenye anasema alikunywa damu kidogo. Na huyu msichana akichunguzwa, huyu msichana anajua mengi sana kuhusu Kevin. Anajua mengi sana kama vile Junior anajua. Angalia, anaambia Kevin aji kwa comment section, anamwambia unajua nilishtuka sana kwa yule mwanaume mwenye alikuja na nguo za white akaingia kwa choo na akatoka. Nilishtuka sana. What does that mean? Huyu mtu, huyu daktari amezoea kukuja huko. Na huyu daktari pia ni daktari anafaa afuatiliwe. So vitu zingine unaingianga mahali bila kujua. Unaingianga mahali bila kujua. Na ujuangi ni nini kinakupelekeza pale. So huyu msichana alikuwa ready a sacrifice shule yao yote. Alikuwa ready apeane watoto wa hiyo shule wote. Wa make sure wamewamaliza. Na huyu msichana ni lazima akue. Alikuwa amewekwa pale na Kevin akuwe agent. Huyu msichana sasa ndiye angekuja kukua agent mkubwa wa Kevin. Huyu msichana labda hata hizo signs anazijua.
Akuwe alikuwa amewekwa pale aende kuongezwa hizo powers. Aongezwe zile nguvu, akuwe sasa ni wale maagent wanaambiangwa enda usimame kwa barabara, ufanye kitu fulani, accident ifanyike. Sasa huyu ni kama malkia wa Kevin. So huyu msichana asipofanyiwa deliverance, si kurudishwa tu kwa wazazi wake, huyu msichana anahitaji deliverance. Sababu hizo vitu zenye amefanya zote zote zinatuonyesha ni kama kusign, ni kama vile usign nimeingia kwa chama fulani, lakini sasa yake ilikuwa ya damu. So anafaa ajichunge sana. And DCI Frederick, umefanya vizuri sababu umefanya hiyo yote mpaka ukaweza kujua ukweli. So DCI Frederick, unafanya kazi mzuri with your team, na muendelee hivyo hivyo na Mungu awabariki. Thank you so much guys for those who are tuning in. Nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.